Yako ndani?
Vipi dada?
Safi za sasa hivi.
Sawa.
Ah, umeme tangu jana umeisha na mnajua zamu yenu. Hadi sasa hivi mjaweka umeme. Mwenzenu tangu jana nimetengeneza juisi ipo humo kwenye friji, mnataka iharibike.
Ah, ngoja baadaye tutakufanyia mazingira.
Utanizingatia baadaye kwa mimi juisi yangu ndani iharibike. Hiyo juisi utanunua wewe hiyo baadaye. Maana jana usiku kucha tumewaacha. Asubuhi yote imeisha hadi sasa hivi nafika saa 6 hii, saa 6 hiyo mwenyewe unaona hapa. Eh?
Usiwaze, sasa imeingia mishe. Kwa hiyo tukirudi jioni tutakupa hiyo hela.
Unalipa na hela ya juisi iliyokuwa ndani au? Jamani, tuwe tu wa kweli. Kama mnajionaga mwezi kukaa nyumba zenye umeme, mpange nyumba ambazo mnatumia mishumaa, mishumaa 250, 300 tu. Mpange nyumba ambazo hazina umeme. Maana sio tunanyanyasana, yani kisa nyie hamna hela ndio sisi wengine tukaekeza kutwa nzima tu, shughuli zetu zisimame. Haya mambo si hatuyawezi. Fanyeni mpango mweke umeme.
Poa dada, tumekuelewa.
Eh, ndio fanyeni hivyo. Mambo ya sijui ya baadaye sijui nini. Yaani mfanye mpango mweke umeme. Ha! Nyie vipi? Yaani watu mnafosi maisha. Toka hawa mimi.
Oya, kwa hiyo jamaa akatoa goli.
Yeah.
Tatizo utaparabia ovyo mingi. Yaani kwa hiyo
Wekelifa wewe. Hiyo safari yenu mnaenda huko zenu umeme. Badala ya kuturudia saa 4 za usiku, siku tunazakiza hatuwezi.
Haina shida mwenye nyumba.
Sio haina shida, tunataka umeme na wewe hiyo mimoshi yako utakuja kutuunguzia nyumba hapa.
Tumekuelewa. Sawa, baza mjengo.
Haya, umeme tu inawashinda, mkiunguza nyumba sijui mtalipa nini.
Baadaye, baadaye, baadaye.
Miji tunavaa tu ovyo ovyo.
Mjengo.
Yaani sasa hivi tutakuwa
Kuletea hiyo.
tunaangalia na watu wa kuwapangisha, tupangishi ovyo. Miji tunavuta vuta tu misiga na nakwambia nyumba ikiungua atajenga. Muda wote nyewe misigara tu hapa. Yaani nakelekwa mimi humu. Yaani sijui hata nifanyeje.
Sasa Mama Anita,
Ndio.
jana nilipigiwa simu na watu wa benki, wamesema lile tatizo la akaunti yangu limerekebishwa, kwa hiyo naweza sasa kutoa ile hela ambayo ilikuwa imekwama. Sasa nilikuwa nawaza kwamba ile nyumba yetu kule hatukuimaliza, iliishia kwenye linta, na hii pesa ndio ilinikwamisha kuimalizia. Sasa nilikuwa na tafakari hapa kwamba nani angetusaidia kusimamia ile nyumba. Anita mwenyewe kama hivyo unavyoona anazurura tu, ni wahovyo kabisa. Haya, na Garusi mwenyewe ni mvuta bangi tu, anazurura tu, huwezi kumwamini hata kumwomba akasimamia nyumba. Jessica, jembe langu Jessica. Jessica angekuwa yuko vizuri, huyu ndio angekuwa wa kusimamia kujenga hiyo nyumba. Lakini sasa nafikiria unaweza kuja kutusaidia kusimamia ile nyumba?
Hapana mwanangu, mimi siwezi kusimamia. Nina majukumu kibao ndani.
Come on, mke wangu. Sasa tutafanyaje?
Hapo mimi ninavyofikiria. Yule ndugu yetu Felix yule, naona alisimamia mara kwanza, nahisi ndio aje huyo.
Umenikumbusha, sawa kabisa. Felix ndio aliyetusaidia kusimamia ile nyumba, kusimamia hii nyumba na alisimamia vizuri sana.
Ndio.
Nadhani Felix kweli anaweza kutusaidia kusimamia ile nyumba. Oh, mwanangu Jessica.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Marahaba. Jambo.
Habari ya shuleni? Kipenzi changu jamani, mbona umenuna hivyo? Nini wamekupiga?
Mwalimu Sema amenigia barua hii hapa.
Barua inahusu nini?
Ameniambia sijatoa hela ya miji, alafu amenichapa kama nini leo.
Yeah. Ila remedio uko vipi? Mama Anita, wewe si nilikupa hela ya remedio?
Ndio unipa mama, nilimpa Jessica. Wewe si kabisa apeleke shuleni kwa.
Nimempa, aliniandika kwenye madaftari yake fulani, amekuja ati amenichapa.
Hapana. Sasa umekuchapaje wakati hela ya remedio imeshalipwa? Kwa nini wamekuchapa?
Sijui kanichapa bila kuchapa chapa wanafunzi huyu.
Sasa Mama Anita, kesho Jumatatu, hebu fuatilia hiyo hela ya remedio. Mimi sitaki mwanangu apigwe. Sitaki mwanangu achape.
Huyu ndio jembe langu, huyu ndio ninayemtegemea mimi. Kwa hiyo sitaki abugudhiwe, sitaki afanyiwe mambo ya hovyo. Mwanangu,
Ila Baba Jessica kumdekeza huyu mtoto.
ile ndio jembe langu. Wewe watoto wako wengine wewe, watoto wako wengine wewe mnaona? Haya.
Sawa.
Anita, Hebu muandalie mdogo wako chakula kile ambacho ulikuwa umeniandalia mimi.
Abe baba.
Sada! Wasada!
Nini na wewe?
Ah bwana, hebu njoo kwanza. Jamani, bafuni ni kuchafu nyie. Ah, mimi nimeshindwa.
Kuna nini?
Yaani matope sio matope jumlisha na ile marumaru, yaani tunaweza kusema kujasiribiwa mle chooni.
Sawa, nahisi ni nani? Hao jirani zako. Tena huyo minywele. Huyo anajiita manyota sijui mamwelumwelu ndio huyo huyo. Ndio alifanya hayo mambo. Sasa wewe kuwafanyia. Baba hayo matope wekee hapo. Wewe huwezi kufanya usafi. Na mwenye nyumba hata sijui yani amewaza nini kupangisha mijitu ya namna hii. Mijitu umeme hataki kulipa. Miji sangu ndani inaharibika. Usafi haifanyi. Yaani hata sielewi ameamua nini. Wewe wekee hapo hayo matope.
Sada. Jamani. Sada, sasa huo ni ukorofi. Uchafu kabisa, mtu chooni niwekee pale, ustaarabu gani huo?
Sio wewe hawezi kusafisha mijitu uzima ovyo.
Ni wakuelekeza tu asafishe bwana uko chooni.
Ah, unataka kuwaelekeza. Kaoge.
Mimi nenda kuogea chooni kule. Msikia? Uongee na watu wako, fanya usafi bafuni jamani. Huo sio ustaarabu.
Sasa kama bafuni wameweka matope, huko chooni nategemea nini?
Sijui alafu kingine sasa.
Ya watu watatu sijui si, yaani hata sielewi idadi wanayokaa, sijui sita sijui saba.
Ah, watu wako naweza kweli hao.
Yote atakuwa ameyarundika yapo hivi. Hivi, nenda kaoge.
Sasa mbona unanitisha?
Sasa nakutisha nini? Nenda. Sasa wanashindwa kujiongeza.
Alafu sikiliza, hii bora huo umeme tununue hata 1000 tungekuwa hiyo biashara ya kwetu. Tutakula hasara wenyewe hao watatu hujui maisha yao.
Kama unatoa hiyo buku sawa, mimi sina hela.
Mimi tena nitoe. Wewe si ndio umeweka hazina wewe?
Sina hela.
Ah bwana, nunua umeme 1000, ngoja basi nikaoge.
Sina hela.
Ah, hii nyumba jamani hapana, inatutengeza.
Yaani wao wananiuzi hawa. Na yeye huyo minywele. Yaani hapa hamna mwingine. Huyo minywele bangi zake ndio zimefikia hapa. Kaona zoe mitoto yake huko bafuni.
Jamani hapana, huku chooni ni kuchafu nyie. Hapana, pata nisioge nende kazini vipi?
Kunanukia.
Wewe ni uchafu sio hapa.
Kaoge.
Hapana, kazi nenda hivi hivi mimi sio.
Ah, oga bwana.
Ah bwana.
Oga, hapo sawa kuoga.
Huko chooni kuchafu sana.
Unatania hauni wewe? Wao si watu pananukia na anakula vitu vya ajabu hao.
Jessica ndo jembe langu.
Wewe. Vipi baba?
Jessica ndo jembe langu hasa.
Mbona na mabegi?
Mungu.
Mimi naenda sokoni, kama naenda sokoni naenda kununua nguo zangu.
Msaidie mtoto afikie malengo yake.
Sasa kwani sokoni nunua soksi
Aje kuwa mkombozi wa familia yetu.
Soksi gani bwana wewe una soksi soksi soksi.
zangu ndio unataka. Sasa lakini soksi zangu si ulichukua.
Utumbo wa paka wewe unaniambia mimi soksi.
Sasa lakini ni vipi unataka kuondoka na soksi zangu?
Ah, Anita. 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 Nimeshinda. Nakuvunja.
Sasa nivunje mbele soksi zangu.
Hebu toka hapo kwanza.
Wewe vipi?
Jamani, nini tena?
Samahani baba, shikamoo.
Marahaba.
Angalia kwanza.
Niangalie nini mimi kwa
Kama security.
Mimi sina haja ya security. Naangalia security kwa kitu ambacho sikijui. Kwa nini na mabegi?
Mimi naleta swala moja ambalo nimekaa nimejifikiria, nimeona tayari na mimi na uwezo wa ku expand kuondoka kutoka nje ya nyumba.
Ondoka. Unasafiri?
Hapana, sikusafiri, bali naondoka, ni mguu wa kutoka moja kwa moja. Sitoweza kurudi nyumbani na sitoweza kuwa tayari kukaa tena.
Mwanangu kweli umekuwa. Kwa hiyo unataka kwenda kuishi ghetto?
Mimi
Wewe na wenzako wangapi?
na waumini fulani ambao.
Kwa hiyo nimekuwa nakwambia uende ukafanya shughuli za shamba, hutaki, kumbe unaweza kwenda kukaa ghetto.
Na kitu kingine ambacho kimeniumiza sana baba ni vile ambavyo mpaka saa hizi na mume wangu tunatumia bafu moja choo kimoja. Inaniumiza ndani ya moyo wangu. Lakini pia hata kwenye food ninapoenda kupakua chakula dining, mama anamtolea macho.
Angalia natoa chakula kiasi gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo sijalipenda, lakini pia Anita huyu. Anita ni mdogo wangu, lakini pia sipendi naye nikiona anapigiwa makelele. Kwa hiyo naenda kwanza magetoni kuandaa mazingira. Afu nikiwa bampa, nikiwa kibopa, mimi nakuja kuondosha madogo wote huko.
Sasa mimi nimefurahi sana kijana wangu kwenda kuishi maisha yako mengine.
Kabisa.
Najua utajifunza ukubwa, utajifunza.
Nijifunze, mimi nishajifunza humu ndani tu mzee, naenda chooni unaniangalia. Mama mwenyewe nikiingia jikoni kupakua chakula naangalia napakua kiasi gani. Kwa hiyo nishajifunza mengi. Hapa penyewe nilipo hapa naona kabisa naenda kuongezeka.
Nalijua hilo mwanangu, nalijua hilo.
Sasa.
Mimi nakutakia kila la heri mwanangu.
Yeah, mimi sichomo na Yesu.
Ukajifunze maisha huko mwanangu. Hapo utarudi tu.
Anita, Anita wangu.
Najua hapo utarudi tu.
Yelele. Na mzee tukikutana barabarani.
Ngoja geto likakufundishe kwanza, likakufunze.
Tukikutana barabarani usije ukadiriki kusema mimi mtoto.
Nikupe nauli.
Mzee nauli mimi sihitaji chochote kutoka kwako.
Mama Anita, mpe nauli mwanao hapa anakwenda geto.
Bye dad.
Kila la heri.
Yeah, goodbye.
Utarudi tu hapa.
No, bye bye. No.
Vijana wa siku hizi wanashangaa sana. Wanatoka nyumbani kwenda kuishi maisha ya ghetto. Ghetto. Mungu wangu, hii dunia jamani, dunia inatupeleka wapi? Maisha ya ghetto. Kijana anatoka nyumbani hataki kazi, anavuta bangi na ujinga.
Jamani, shida gani? Shida gani lakini? Kuna matatizo gani? Shida gani?
Wewe chumbani kwako ni chumbani kwako.
Yaani unanipiga
Nyie, nini tena huko?
Hivi wewe kila kitu unakupiga kelele.
Nyie, nini tena huko?
baba ananipiga.
Nyie msininyanyase mwanangu.
Ananipiga baba.
Ndio hivyo shoga yangu. Nikaanza kunyata mwenyewe, narudi. Nanyata, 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 yule mzee si asinione. Ile kushika tu kitasa cha mlango nikasikia Anita. Kugeuka hivi nyuma mtu kajaa, kavimba. Mimi hoi sasa. Kaanza kutetemeka. Ndugu yangu. Nikasogea. Baada ya kufika hapo sasa nililokutana nacho. Hey. We, mzee kawaka. Unajua kawaka. Kavimba, kavimba, kapasuka. Tena kikubwa haswa ni yule mtoto nilimzalia pale nyumbani.
Kwanza pole. Ulikuwa wapi kwanza?
Shoga yangu, nilikokuwa kwa huyo bwana ndugu yangu, kuna bwana nimempata ndio nilikuwepo huko rafiki yangu.
Bwana mpya tena, sio baba wa mtoto wako uliozaa naye mpya tena.
Bwana baba mtoto yupi naye mpya. Bwana mtoto na nini yule kumfuata tena?
Ah, kumekucha. Anita wewe. Anita. Anita nakuta mara tatu. Shoga yangu. Mara hizo mara tatu nimekuita. Wewe tena unarudia. Mimba kipindi kile tumehangaika nayo nusu kufa kama unakumbuka. Nusurika kufa eh?
Ehe. Anita, wewe umeleta komo yako hapa.
Tukatoa hiyo mimba.
Maana nilikuwa nakusubiria wewe binti. Haya, siku ile na kibwana chako kujifanya mimi nataka kuagiza kaivanti, wewe unaambia mpenzi wako anipe juisi unisikie mimi mtoto. Unataka kuniozesha meno?
Makubwa. Kwa wewe kutoka kote huko ulikotoka mpaka kufika hapa. Kisa hiyo Kevanti.
Kwa hiyo nayachekesha. Ile siku mimi nilikaa kimya. Yaani leo iliniuma. Yaani nisikufiche mani. Yaani yule aliniaibisha. Eti anasema mimi mlete juisi, wewe anakunywa juisi. Yaani ni mimi mtoto wa kuniagizia juisi ya embe niweze kuozesha meno.
Hebu achana naye huyo bwana naye. Naona hana habari.
Shoga. Bwana hata hilo sijui soda sijui kitu gani huko mmeshindwana.
Kuna nini?
Kaja na kubwa huyo. Ana siku hizo kwa hajarudi.
Kwa hiyo ile siku pale kwa vile vichipsi viwili vitatu yule baba alivyokupa na kudanganya vile, ukaona ukalala huko wiki mbili sijui siku mbili nzima. Siku mbili kisa vile chips, au kitu gani?
Shoga msimuza kunikanogewa. Bwana baada ya kutoka pale kaniambia tupitie geto mara moja, unaondoka. Kufika pale ndugu yangu usiku giza ile hapa. Haya ndaondokaje? Asubuhi hiyo kumekucha ndugu yangu, mwanaume subiria kwanza kupoepoe, nini nitakupeleka jioni. Maana kutoka saa hizi watu watakuona sijui nini na hivi. Mimi sikusubiria rafiki yangu. Haya, jioni yenyewe hiyo giza likaingia, kachelewa kurudi, ndio hiyo asubuhi mweza nikafanikiwa kutoka hiyo asubuhi.
Umenogewa? Ngoja unogewe na mimba ya pili.
Mwambie
Yaani ngoja unogewe mimba nyingine. Na ukinogewa na mimba nyingine pa hatutoi. Yaani sasa hatukusaidii.
ujumbe umeupata.
Yaani hatukusaidii. Maana wewe unajifanya mpole sana, unajichekesha chekesha. Na mimi babako wewe moto alikuachia nimependa. Kwa sababu wewe unawaendekeza wanaume wako unaowapata.
Yaani mwanaume hajui kumtunza mtoto, hajui kununua chupi ya mtoto, hajui mtoto anaogea sabuni gani, hajui mtoto analala wapi, anakula wapi, anamkia wapi, anacheza wapi. Lipo lipo tu sijui yani kwanza sijui huyo mwanaume yani mlikutana wapi. Yaani wewe ni mzembe. Huyo sasa mwanaume wako hangenizalisha mimi. Sada mimi. Hey. Huyo sio kitchen party. Ningemletea matarumbeta, kigodoro, vigoma, kila kitu. Hadi cha Uruguay na mtoto ningemwachia uwanjani. Sasa wewe jichekeshe chekeshe tu. Unaacha kumpelekea wewe mwanaume, wewe mtoto amlee mwenyewe, unajifanya kujichekesha chekesha tu pale nyumbani kwako. Unajichekesha na ukapime mimba. Hizo siku mbili ninapokujua na upole wako hiyo. Hey, utakuwa umeenda huduma ya VIP.
Afu wewe sikia nikwambie. Huyu babako alipokupanikia mimi naona yupo sahihi kabisa. Oh baba sikatuna, ana haki ya kutuna. Yupo sahihi kabisa. Ukileta mimba nyingine pale. Hivi zoom sasa ile mimba isingetoka sunguna jicho la pili pale. Na ukitena beba nyingine si ya tatu. Shoga sikia mjini hapa changamka. Beba ile toto lako mgongoni. Pewa huyo bwanako. Kwamba kwa anapokaa au babako naye anatoka mizigo pale. Hebu angekuwa mamako angekuvumilia, babako naye anakustai tu pale. Beba hiyo litoto baba peleka. Alipopanga ni wapi peleka. Beba lifurushi hilo. Hii
Kwani hilo zigo lako linakaa wapi?
Lakini rafiki yangu pale alipokuwa anakaa mwanzo hayupo, niliambiwa kwamba amehama. Sijui hata anakaa wapi kwa sasa. Ila na wazo. Sehemu unaofanyia kazi naifahamu.
Yaani ile inatosha. Baba, mimi hela na tarumbeta natoa. Twende. Na nilivyobisi kucheza, yani kwenda kumnyambua mtu, yani huyo baba natamani nimuone.
Sada kitu mimba ulivyotusumbua vile kutoa tisada, sada kitu gani?
Twende.
Wewe changamka, sikia sasa. Nenda kwa huyo bwanako anapofanyia kazi, ukimpata tu tuishi tunakuja.
Ila mange tungeenda
Subiri atangulie mwenyewe aende. Nenda tusije tukaenda tukalikosa tukalichosha huko.
Haya, toka nenda bwana. Nenda ndio.
Changamka wewe.
Tena ikiwezekana nenda na toto kabisa. Hivi huyu mzembe huyu.
Toka beba.
Toka bwana nenda.
Ukimpata kazini shika.
Haya sawa, ndawajaribisheni naomba kaeni na simu muda wote nawarudisheni.
Haya.
Tuendelee.
Shoga. Hivi mjinga tuone wenzetu tunavyoishi hapa mjini, hata mimba tu hatuna, mitoto ya kuzingiziwa hatuna, hii kujinengelesha wewe kwa usahau. Ah wewe hapana.
Sasa bwana yuko na hiyo juzi umemuona? Kifupi hivi.
Wewe. Afu kanogewa siku hizo. Eti wewe nimesahau nyumbani si yake unanogewaje?
Eti nimenogewa.
Hili toto lizembe liye hili babake kwanza kimejaa mkunyuge mkunyuge alikavimba. Mtu anakera huyu.
Vichipsi vyenyewe kavu.
Shoga yangu naye pole kupewa soda.
Yaani nimepewa soda jamani ya 300. Hiyo fresh.
Wewe usiniambie. Ah shoga una haki ya kupanic.
Ah, tunakula nini jioni?
Shoga mimi naelewa. Vipi kwanza juisi imeisha?
Ah, imebaki sijui lita moja ila kuna mtu alisema atakuja kuchukua.
Tupike tu ugali, shoga yangu tununue maziwa basi.
Ah, basi ngoja nikaangalie mboga hapo mimi.
Ah basi utanikuta mimi.
Haya.
Ah vile kimbembe jamani, burudani. Leo nimenogewa, usahau unanogea wewe, mwanaume anakunogea kitu gani? Eh.